Maandamano makali yaanza kutoka upande wa Kibera constituency huku wafuasi wakiwa wanajiandaa kuelekea upande wa Kamukunji.
Raila usiache maandamano, Raila usiache bado maandamano.
Mheshimiwa Babu Owino pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya tayari wameanza maandamano yao kutoka upande wa Kibera Embakasi, huku wakiwa wanawaambia wafuasi wao wote kutoka maeneo ya Kibera, Embakasi, Lang'ata kuweza kujumuika nao upande wa Kamukunji Grounds kuanzia majira ya saa 3 asubuhi, kipindi ambapo watakuwa na mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wa maandamano ambayo yanafahamika kama Saba Saba, yakiwa yanakuja kuongozwa naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga. Viongozi hao wameweza kusema kwamba wakishamaliza kupeana ujumbe upande wa Kamukunji watakuja kuongoza viongozi wao moja kwa moja kuelekea upande wa Nairobi CBD kuja kufululiza mitaa yote ya Nairobi, kisha waje kuhakikisha kwamba wanaelekea upande wa Nairobi Parliament ama ukipenda Kenyan Parliament, ili kuja kupatana na viongozi wa Parliament ili kuonyeshana kwamba mamlaka si bungeni yanapatikana kupitishwa kwa bajeti, bali mamlaka yanapatikana kwa wananchi wenyewe. Odinga yupo kidedea kuja kuwatetea Wakenya waache kunyanyaswa na zile taxes mpya ambazo Rais William Samoei Ruto aliweza kuzieka, taxes kama vile za VAT ambazo aliweza kuraise kutoka 8% up to 16%, kitu ambacho kimeweza kufanya bei ya mafuta hapa nchini kuweza kupanda. Odinga aliweza kuyaonya magari kutosafirisha Wakenya jijini Nairobi kwani huenda yakaharibika.